C'est Florent Ibenge, je vous invite à suivre Who's Next TV de mon ami Nathan.
Jean Florent Ikwange Ibenge ndiyo majina yake kamili. Wengi wanapenda kumuita Ibenge. Jina lake pekee linaonyesha yeye ni wa taifa gani. Ibenge ni kocha wa Kikongo anayefundisha AS Club Vita na timu ya taifa ya Kongo. Jina lake linatajwa tajwa sana kuwa ndiye atakayekuja kuwa mrithi wa Sven van der Broek wa Simba. Nimetumia neno kutajwa tajwa kwa sababu hizi ni tetesi tu, lakini hata hivyo kwenye soka huwa hatupuuzii swala la tetesi. Leo tutamwangazia kocha huyu kiundani, hasa kwenye kipengele cha mbinu za kiuchezaji tangu Disemba 2012 alipojiunga na AS Club Vita hadi leo. Hapa tutaona kwa nini kocha huyu anatajwa sana, lakini pia tutazichambua kiundani mbinu anazozitumia katika vipindi vyote vya mchezo. Uchambuzi huu utakupa majibu kama ujio wake Simba utakuwa na faida au hasara kulingana na falsafa za club. Kumbuka uchambuzi huu utakuonyesha tofauti ya kimbinu kwa Simba ya sasa na Simba ya Ibenge itakavyokuwa. Mwisho kabisa nitakupa bonus itakayokufanya wajue mengi yaliyojificha katika soka. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Shukrani zangu za dhati zikufikie wewe uliyekwisha fanya hivyo. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Msimu huu Simba imeishia katika hatua ya awali klabu bingwa Afrika baada ya kutolewa na UD Songo ya Msumbiji, huku msimu uliopita chini ya Mbelgiji Patrick Aussems iliishia robo fainali klabu bingwa Afrika, ikiwa ni mafanikio makubwa kwa upande wao kwa miaka ya hivi karibuni. Hii ni tofauti na AS Vita chini ya Florent Ibenge, kwani kocha huyu ameonekana kuwa na mafanikio makubwa hasa kimataifa. Kumbukumbu kubwa iliyobaki kwake ni kushika nafasi ya pili mwaka 2014 klabu bingwa Afrika, huku misimu miwili mfululizo AS Vita inaishia hatua ya makundi. Lakini kwa upande wa kombe la shirikisho Afrika, AS Club Vita ilicheza fainali mwaka 2018. Hili ndilo jibu kuwa Simba inamhitaji Ibenge kwa ajili ya michezo ya kimataifa. Acha tuangazie kiundani misimu miwili ya Ibenge kimataifa, kuanzia msimu mwaka 2018-19 na 2019-20 katika klabu bingwa Afrika. Msimu wa mwaka 2018-19 Ibenge na AS Vita yake alijikuta akiangukia kundi D katika klabu bingwa Afrika. Huko alikutana na Al Ahly ya Misri, JS Saoura ya Algeria na Simba ya Tanzania. Katika kundi hili Vita ilicheza mechi 6, 3 za ugenini na 3 za nyumbani na kushinda mechi 2, kutoa sare 1 na kufungwa 3. Timu hiyo ilifunga jumla ya magoli 9 na kufungwa 7 na ilijikusanyia jumla ya alama 7 zilizowaweka katika nafasi ya 4 ambayo ni ya mwisho katika kundi hilo. Al Ahly iliongoza kundi kwa alama 10, Simba ilifuatia ikiwa na alama 9, JS Saoura ilipata alama 8, huku Ibenge akishika mkia na alama zake 7. Katika kundi hili Al Ahly na Simba zilifuzu robo fainali. Tukiachana na msimu huo, acha tuutazame msimu wa mwaka 2019-20. Msimu huu Ibenge alijikuta akiangukia kundi D klabu bingwa Afrika na kukutana uso kwa uso na Esperance Tunisia, Raja Club Athletic ya Morocco na JS Kabylie ya nchini Algeria. Msimu huu haukuwa mzuri sana kwa Ibenge, kwani aliambulia kushika nafasi ya 4 akijikusanyia jumla ya alama 4 pekee baada ya kushinda mechi 1, kutoa sare 1 na kufungwa mechi 4. Na katika michezo yote 6 aliyoiongoza Vita Club amefunga jumla ya goli 4 akifungwa goli 6. Katika kundi hili Esperance iliongoza kundi kwa alama 11 sawa na Raja Club Athletic, huku Kabylie ikishika nafasi ya 3 ikiwa na alama zake 7 pekee. Katika misimu hii miwili, takwimu zinaonyesha kuwa Ibenge ameisaidia AS Vita japo kufika hatua ya makundi, lakini matokeo baada ya hatua hiyo kiukweli sio mazuri. Acha tutazame kiundani Ibenge hutumia mbinu gani za kiufundi pindi anapoiongoza Club Vita. Hizi ni falsafa za Ibenge. Tangu ajiunge na AS Club Vita, Ibenge amekuwa akipendelea kutumia mfumo wa 4-2-3-1 katika michezo yote ya nyumbani na ugenini. Takwimu zinaonyesha kuwa tangu ajiunge na klabu hiyo, asilimia 42 ya mechi alizocheza ameshinda, asilimia 31 ametoa sare na asilimia 27 amepoteza. Katika mfumo wa 4-2-3-1, Ibenge huanza na mabeki wa pembeni wanaoshambulia kwa utaratibu kulingana na uzito na uhitaji wa mechi husika. Mfano, katika mechi ya ugenini dhidi ya Raja Club Athletic katika ligi kuu ya mabingwa Afrika, Ibenge alimtaka beki wake wa kushoto Luzolo Sita kushambulia muda wote, akiungana na kiungo wa kati upande wa kushoto Mavere Wamba kutawala eneo la kushoto. Lakini beki wake wa kulia ambaye ni Jumaa Shabani hakutakiwa kabisa kupanda, na hata alipopanda aliishia katikati ya uwanja, kwani alitakiwa kubaki nyuma na kuweka idadi ya mabeki wa mwisho kuwa watatu.
Hii ina maana kuwa Ibenge huruhusu beki mmoja wa pembeni apande, lakini beki mwingine abaki, lengo ikiwa ni kujilinda zaidi hasa kwa mechi za ugenini. Katika mechi kama hii Ibenge alitumia cross nyingi kutoka upande wa kushoto ambao ulikuwa unashambulia kwa kasi, lakini pia upande wa kulia alikocheza Ducapel Moloko kama kiungo wa kati kulia na winga. Muda huo wote Mumbere Mbusa ambaye ni kiungo wa kati, kazi yake huwa ni kutawala dimba akishuka chini kupokea mipira kwa viungo wa ulinzi na kuungana na mshambuliaji pindi mpira unapokuwa pembezoni mwa uwanja. Lakini pia katika mechi kama hizi mshambuliaji wa mwisho Fiston Mayele hucheza kama false nine kwa kuwa muda mwingi hushuka chini kuungana na kiungo wa kati ili kusaidia umiliki wa mpira na kukaba, lakini pia kuwapa nafasi viungo wa kati kulia na kushoto na mabeki wa kulia na kushoto kuyatumia maeneo ya wazi nyuma ya mabeki wa kati baada ya yeye kushuka nao. Hii ni kwa mechi za ugenini. Acha tumtazame kwa mechi za nyumbani. Ibenge huwatumia mabeki wa pembeni na kuwataka wote washambulie kwa kasi. Luzolo Sita na Juma Shabani hushambulia kushoto na kulia mtawalia na huoverlap, huku viungo wa kati kulia na kushoto nao huyatumia maeneo ya pembeni na kujenga utawala eneo la kulia na kushoto pembeni mwa uwanja. Lakini pia mabeki wa pembeni hufanya mikimbio ya ndani wakitokea katika maeneo yao ya kiulinzi. Muda huo eneo la pembeni huwa tayari liko chini ya viungo wa kati kulia na kushoto. Mikimbio ya mabeki hao huwafanya waungane na mshambuliaji wa kati na hata kufunga magoli. Hii ndio maana katika mechi yao ya nyumbani kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika dhidi ya JS Kabylie, Juma Shaban na Luzilo Sita walifunga magoli, lakini pia Yannick Banga naye ni beki lakini alifunga. Magoli hayo yote ni matokeo ya mikimbio ya aina hii. Mbinu hizi zote zinamaanisha kuwa Ibenge hushambulia kupitia pembeni na kuliacha eneo la kati wazi. Hii ndio maana katika mechi nyingi AS Vita hushindwa kumiliki eneo la kati, badala yake humiliki eneo la pembeni mwa uwanja kutokana na mikimbio mingi ya mabeki wa pembeni na viungo wa kati pembezoni mwa uwanja. Lakini pia mabeki wa kati Osman Adama na Yannick Bangala kulia na kushoto mtawalia hujitanua zaidi ili kuziba nafasi za wazi za mabeki wa pembeni. Tendo hili huwalazimisha viungo wa ulinzi hasa Tonombe Mukoko kuingia katikati na mabeki wa kati na kumwacha kiungo mwenza Mumbere Mbusa katika eneo la kiungo wa ulinzi. Aina hii ya uchezaji huifanya AS Club Vita kushambulia hali ya kuwa imebalance katika maeneo yote ya uwanja. Je, mbinu hizi zinafanana vipi na mbinu za Simba? Japo kwa ufupi, acha tuone mfanano wa timu hizi mbili. AS Club Vita Ibenge hutumia mfumo wa 4-2-3-1 sawa na Simba ya Sven ya hivi karibuni iliyohama kutoka mfumo wa 4-1-3-2 hadi 4-2-3-1. Kimfumo wanafanana. Ibenge hutumia mabeki wa pembeni Juma Shabani na Luzolo Sita kushambulia. Hii ni sawa na Sven anavyowatumia Shabalala na Kapombe kushambulia. Ibenge huwatumia viungo wakati Ducapel Moloko na Mavee Wamba kulia na kushoto kufanya mikimbio ya pembeni. Hii ni sawa sawa na Sven anavyowatumia Luis Miquissone na Francis Kahata kukimbilia pembeni. Ibenge humtumia Manzoke Lobi au Fiston Mayele kama mshambuliaji wa mwisho ambaye hushuka chini kuungana na viungo wa kati na kushambulia kwa kushtukiza. Hii ni sawa na Sven anavyomtumia John Bocco kushuka chini na kuwaruhusu Chama na Miquissone kushambulia. Acha tuone kwa ufupi ni wapi makocha hawa wanatofautiana kimbinu. Tofauti ni nyingi, lakini iliyo wazi zaidi ni ile ya mikimbio ya mabeki wa pembeni kuingia kati na hata kufunga. Hapa namaanisha mabeki wa pembeni wa AS Vita ni wafungaji huku wa Simba ni wapiga cross na assists. Lakini pia mabeki wa pembeni wa AS Vita huungana na viungo wakati kulia na kushoto kushambulia pembezoni mwa uwanja, huku wa Simba wakipanda, mawinga wao huingia ndani na kuongeza idadi ya washambuliaji katika boksi la mpinzani. Tofauti nyingine ni kumiliki dimba. AS Club Vita hawana mpango wa kutawala eneo la kati. Wao hushambulia pembezoni mwa uwanja, wakati Simba ili ishinde ni lazima itawale eneo la kati kwanza. Kwa namna AS Vita inavyocheza utagundua kuwa Ibenge hana tofauti kubwa na Jurgen Klopp wa Liverpool. Jinsi timu inavyopress kuanzia juu, jinsi Roberto Firmino anavyoshuka chini pindi Sadio Mane na Mohamed Salah wanavyojitanua pembeni, jinsi Trent Alexander-Arnold na Robertson wanavyo-overlap, jinsi Henderson wanavyobadilishana majukumu na Wijnaldum ni sawa kabisa na aina ya uchezaji wa AS Club Vita, licha ya Liverpool kutumia mfumo wa 4-3-3, lakini mbinu ni zile zile. Ibenge akitua Simba, maana yake Simba haitomiliki dimba tena. Ibenge akitua Simba, Shabalala na Shomari pengine ndo wanaweza wakawa matop scorer mwisho wa msimu, lakini pia Simba itakosa ladha ya kampa kampa tena. Kwa mbinu hizi niambie, je, Simba inamuhitaji Ibenge? Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa marafiki. Hadi siku nyingine, kwa heri.